Umeme Chato haukuwepo. Tulipata umeme kutoka kwenye grid kule kutoka Biharamulo, na sasa hivi tumeunganishwa na grid ya taifa. Mtu atasimama atasema yote ni zero tu. Tunapeleka kwenye umeme katika kila kata na karibu vijiji vyote. Nenda Buziku, nenda Buseresere, nenda Katoro, nenda Muganza, nenda Bongera, wakosha Chato oye! Tunaweza tukazungumza mambo mengi. Kuna mmoja alikuja hapa tukamuomba maji, akatujibu leteni umeme kwanza. Wewe umemuomba mtu mkubwa maji, halafu anakwambia leta umeme kwanza, na yeye ndiye alikuwa bosi. Lakini tukasema Mungu yupo. Nataka niwaeleze ndugu zangu, tumetoka mbali, tumefika mbali na tunaelekea mbali. Hizi changamoto zilizopo Chato ndio changamoto zilizoko Geita. Geita haukuwa mkoa, leo ni mkoa. Ndio changamoto zilizoko Mwanza, zilizoko Tandahimba, zilizoko Unguja, zilizoko Mtwara. Wametoka mahali, wamefika mahali na tunaelekea mahali. Kwa hiyo si vyema kwa Mtanzania aliyeishi Tanzania ukaanza kuzungumza hakuna chochote. Hata hii amani jamani, ninyi mnawaona hapa wakimbizi wa kutoka Burundi, kutoka Rwanda, wanakuja hapa, wanakimbia nchi zao. Anakuwa na nyumba yake anaikimbia, anakuwa na watoto wake anawakimbia, alikuwa na magorofa yake anayakimbia, anakimbilia Tanzania, si Rwanda. Kwenye genocide ya mwaka 94 waliuawa watu Rwanda zaidi ya milioni 1. Wengine wanasema nisihubiri amani. Amani nitaihubiri siku zote, kwa sababu mahali popote pakikosa amani hakuna maendeleo. Pakikosa amani hata kwenda kutafuta chililo haitawezekana. Pakikosa amani hata kumpigia mtu simu huwezi, wala huwezi ukamwandikia message I love you, I miss you, haiwezekani, kwa sababu hakuna amani. Ndiyo maana naendelea kuihubiri amani katika maisha yangu yote, na niwaombe Watanzania wanayoipenda Tanzania tuhubiri amani. Tunafahamu nchi zinapokosa amani madhara yake yakoje. Amini pale alipoingia madarakani kwa nguvu, ilipokosekana amani akataka hata kuteka Kagera. Hata Kenya wakati baada ya uchaguzi watu waliuana, palikosa amani. South Sudan walipopewa uhuru leo wanauana na wote ni dhehebu moja wa Kristo. Ndiyo maana mimi nina hofu ya Mungu, ninamuogopa Mungu, lakini pia ninawaogopa Watanzania. Ni lazima nihubiri amani katika maisha yangu. Chato oye! Lakini kwa nini nimeomba urais? Pamoja na mafanikio haya yote, zipo changamoto, hasa kwa wananchi walio na maisha ya chini. Tanzania umaskini umeshuka mpaka asilimia 28.2. Mimi nataka niushushe zaidi. Imekuwa ni kawaida hata hapa tu. Leo ninajua watu wa bodaboda hawatasumbuliwa, lakini goja baada ya siku mbili siku tatu watashikwa kila siku. Nasema uongo? Lakini ninyi watu wa bodaboda mnapendwa kushikwa kila siku. Ninafahamu hata katika maeneo mbalimbali wakina mama hawa mamalishe na nani, akipeleka tu kuni twake ushuru, akipeleka tu mchicha twake ushuru, ukipeleka tu maembe twako ushuru, ukipeleka tu mkaa twako ushuru. Huu ushuru utaisha lini? Ndio maana nimeomba urais. Nataka hivi viushuru ushuru vya chini chini nivimalize kwa watu wa chini, nivifunge Magufuli, na ndiyo maana jina langu naitwa Magufuli. Ninataka Watanzania walipe kodi, lakini wakubwa walipe kodi, wa katikati walipe kodi, na wa maisha ya chini walipe kodi kidogo. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka.
Ili hawa watu wa maisha ya chini na wao wapande juu, waachane na umaskini wa asilimia 28.2. Na ndiyo maana nimepanga kama nitachaguliwa kuwa rais. Nimeshachaguliwa. Wangapi wanasema wameshanichagua? Chato oye! Nataka tuanze kujenga viwanda. Ninafahamu hapa Chato tumepata shida na kiwanda cha jineri ya Chato, nacho kiliingiliwa ingiliwa na watu wasio na maana. Nilishindwa kufanya sana kwa sababu nilikuwa waziri tu, mbunge. Leo nimekuwa rais. Tunataka tuwe na viwanda kwa sababu tumekuwa na mtandao wa umeme katika nchi nzima, hata hapa Chato huko. Tunataka tuwe sasa na viwanda. Tanzania iwe ya viwanda. Tutakapokuwa na viwanda, ndugu zangu, kwanza tutatengeneza ajira za Watanzania wengi. Vijana watapata ajira, wanaomaliza mavyuo na kadhalika watapata ajira, watafanya kazi na watapata utajiri. Kwa hiyo Tanzania ya Magufuli ni Tanzania ya viwanda. Na kwa viwanda tutafanyaje? Tutaleta wawekezaji kutoka nje, wa ndani wenye uwezo wa kujenga viwanda tutawaruhusu bila kuweka vipingamizi. Watakaoanzisha viwanda vidogo vidogo nao tutawaruhusu, ikiwezekana hata tutawapa garanti ya kutokulipa hata ushuru katika kipindi cha miaka kadhaa. Kama tunafanya hivyo kwa wawekezaji wakubwa, tunawapa tax holiday ya miaka 5, kwa nini tusifanye kwa Watanzania wenzetu? Tukishakuwa na viwanda vingi, Watanzania wengi watapata ajira. Tanzania ina mifugo mingi, ina ng'ombe zaidi ya milioni 24, ina mbuzi zaidi ya milioni 16, ina kondoo zaidi ya milioni 6.5, ina mbwa zaidi ya milioni 4.5, bado hujaweka kuku na kadhalika. Ni lazima tuwe na viwanda, ni lazima tuwe na viwanda vya nyama, viwanda vya ngozi, viwanda vya maziwa vikubwa, ili badala ya kuwa tunasafirisha ng'ombe wazima Komoro, tusafirishe nyama, ili badala ya kusafirisha malighafi ya ngozi, tusafirishe viatu vitakavyokuwa vimetengenezwa hapa Tanzania, tusafirishe mikanda, tusafirishe mabegi. Hayo ndiyo yatasaidia hata thamani ya mifugo yetu itapanda juu.